Eshomo duo enchipai ai, eshomo duo mpapa lai, kore duo iyie rinchoa. Tenemutu eshukunoyu oltung'ani, enata atushukoyie papa. Kake atung'uikia Enkai esiai enye. Tepetai inkulukuok Nairobi, papa lai. Rincho ai, shomo sere. Rincho ai, shomo sere. Kanyor oleng papa lai, kanyor, kanyor. Shomo sere. Marikino enchoto kiboitoyie. Shomo sere. Kadamita majo karikino aikata. Shomo sere. Kanyoo elio tenimitii mpapa lai? Shomo sere. Kaning emion tenaranyaki ele sinkolio. Shomo sere. Shomo sere, sere, sere. Shomo sere. Shomo sere. Shomo sere. Eshomo ewang'an naa nejing olaimin. Ajut irkiyo tetatene. Kayiolo ajo kanyor oleng papa lai, kanyor, kanyor. Shomo sere. Marikino enchoto kiboitoyie. Shomo sere. Kadamita majo karikino aikata. Shomo sere. Kanyoo elio tenimitii mpapa lai? Shomo sere. Kaning
Na sisi sote tulio msiba huu, basi tunaendelea kuambia poleni na tusilie sana kama wale ambao hawana matumaini. Ematigirata mikintoki aishir naleng anaa loshi lemeeta osiligi amu kele kake ifaa naa pikigira pikincho naa siinye Enkai enkisisa amu nkiasin enyenak kuna. Metaa noo yieyio matigirata naleng, familia matigirata amu meidim naa Enkai ainining'o orkiyioi wenkomono nikiomon Enkai peretoki iyiook. Aipikigira ayieu amu inakata kindim atomon Enkai. Lazima tupate utulivu ili tuweze kumwomba Mungu. Kwa hiyo ndugu, jamaa na marafiki, watulizeni hao watu ili tupate kumheshimu Mungu. Emaitigira ilo orere pikindim ayanyita Enkai amu akeaku naa olodo kioshokito Enkai. Karrimuta ntae entigirata ore ake peeku itigirate likiliki kiwawuaya. Asante sana. Basi tukiwa katika utulivu huo, tumuombe Mungu. La Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe umetuagiza katika neno lako kwamba tukushukuru wewe kwa kila jambo ulilotenda, liwe jambo la kuumiza mioyo yetu, lakini kwako ni jambo la utukufu wako. Ukapate kuwatuliza wanafamilia hawa, mioyo yao ikapate kupoa huku ikiwa na matumaini makubwa. Wewe ni Mungu unayeweza. Tunaikabidhi maombolezo haya mikononi mwako ili uanze na sisi na hata Mungu tuendelee pamoja nawe na hata baadaye tuhitimishe kwa jina lako. Tunaenda kinyume na roho zote za kila aina, roho zote za kuzimu, roho zote za kila mashambulizi ya namna, roho zote za machungu na masononeko. Tunaenda kinyume nazo zote, tukikualika wewe Roho Mtakatifu Mungu ukapate kuwa nasi, ututie nguvu katika mioyo yetu, ili tukapate kumwombolezea baba yetu vyema, ili na wewe siku moja ukapate kujidhihirisha katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Basi.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Historia fupi ya maisha ya Mzee Tate Ndoikai Sanai Laizer, leo tarehe 8 mwezi wa 4, 2026. Kuzaliwa. Ndugu Mzee Tate alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7, 1961, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya Bwana Ndoikai Sanai Laizer na Bi Neema Ndoikai. Kubatizwa. Mzee Tate hakufanikiwa kupata ubatizo. Elimu. Mzee Tate hakufanikiwa kupata elimu. Kazi. Mzee Tate alikuwa mkulima, mfanyabiashara na mfugaji. Pia alikuwa akihudumu kama kiongozi wa vijana enzi za ujana wake, kama akiwa maarufu kama Engopiro au Muran. Alihudumu pia, akahudumia jamii kama Olaiguanani, ambapo alianza huduma hiyo mwaka 2014 mpaka umauti ulipomkuta. Ndoa. Mzee Tate alikuwa na wanawake wanne. Alijaliwa kuwa na watoto 27. Kati ya hao, wa kiume ni watoto 14, wa kike ni watoto 13, na wote wapo hai. Mzee Tate alifanikiwa kuwa na wajukuu 30 na wote pia wapo hai. Kifo au ugonjwa. Mzee Tate alianza kuumwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 4, 2026 na kupelekwa katika kituo cha afya cha Mwandet na baadaye kugundulika kuwa maradhi yanayomsumbua ilikuwa ni ugonjwa wa tetanus. Akapatiwa matibabu na kurudi nyumbani katika hali yake ya kawaida. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 usiku alizidiwa, akakimbizwa katika hospitali ya Selian na kupatwa na umauti katika harakati za kupatiwa matibabu. Shukrani. Tunawashukuru wanafamilia wote kwa jitihada zao katika kupambania afya ya mpendwa wetu Tate Laizer, na pia familia inatoa shukrani kwa madaktari wote wa Mwandet na Selian kwa jitihada zao za kuokoa maisha ya ndugu yetu. Shukrani zetu ziwaendee pia majirani, marafiki na ndugu na jamaa kwa ushirikiano wao katika kumpumzisha ndugu yetu Tate Laizer. Mwisho, Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Asante kwa historia.
Utuongoze Mungu wetu, ili ibada hii tunapoanza, tuanze pamoja na wewe Mungu wetu. Ututie na Roho yako Mtakatifu atutie nguvu, ili tuweze kustahimili machungu, masononeko katika msiba huu, ili siku moja tuweze kufurahi pamoja na malaika huko mbinguni. Tazama hata neno ambalo tutaenda kulisoma ikapate kuwa ukombozi wa kila mmoja aliyeingia katika boma hili kwa ajili ya kumwomboleza baba yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, baada ya kumaliza sala hiyo, tutasikiliza neno la Mungu ambalo litatuweka pamoja sasa katika kumsindikiza huyu ndugu yetu.
Na neno la Mungu tutakalosoma, neno la Mungu tutakalosoma mahali hapa, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiojipenda, wanaojipenda wenyewe na wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Neno la Bwana. Tuitikie tumshukuru Mungu. Emaisisi Enkai naisho. Basi tutaendelea kuvumiliana, maana naona maiki zinasumbua, lakini naomba tu tuwe watulivu pia tusikilizane. Na kila mmoja anamuomboleza kwa namna yake. Yawezekana unamuomboleza kama baba, lakini mwingine pia akawa anamuomboleza kama rafiki. Mwingine pia akawa anamuomboleza kama ndugu yake. Hiyo yote ni namna ya kuomboleza. Hivyo basi, naomba sisi tulioko mahali hapa wote, waombolezaji wa namna mbalimbali, waliotoka sehemu mbalimbali, tuomboleze kwa namna hiyo. Bora tuwe unaomboleza. Lakini jambo moja nataka kuwaasa kwamba tunalia sana, ni kweli, na tulishawaambia poleni, maana hatuna namna nyingine. Tulipoingia hapa, kilio kimekuwa nyingi sana, lakini yawezekana ukawa unalia kwa uchungu, lakini kuna mwingine anaigiza. Naweza nikasema hivyo kwa sababu hata mtu aliyekuwa hampendi anadiriki kulia. Hicho kweli kitakuwa kilio? Hakite inatoka moyoni. Hicho kilio kina faida gani? Kama ulikuwa humpendi alafu unalia sasa, unalia kwa sababu amekufa ama unafurahi kwa sababu amekufa? Hilo ni swali ambalo unaulizwa ili jibu ulitoe wewe mwenyewe, kwa sababu binadamu tumekuwa na hali ambayo inatisha. Binadamu tumekuwa na hali inayotisha kwamba tumegeuka hata sisi wanadamu ndio hatari. Na ndio maana neno hili likasema kwamba siku za mwisho zitakuwa siku au nyakati za hatari. Kwa nini? Hayo ninayoeleza lazima yatukie kwa sababu tuko katika ulimwengu. Lakini huwa kanisa inapenda kutoa pole kupitia neno la Mungu. Na ndio maana katika kitabu kile cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura 40, iliweka wazi kasema kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana. Kwa hiyo tunapowatuliza, msitukaidi. Tunapowaambia poleni, muitikie hiyo pole. Tunapowasalimia salamu ya Kristo, kama tunavyosema Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, muitikie. Hiyo ndio ina maana, kwa sababu sisi sasa tunaomboleza mahali hapa, ndio, japo baba yetu hakufanikiwa kubatizwa kama tulivyosikia kwenye historia, lakini je, mimi na wewe tulio mahali hapa, yawezekana wengine hawajabatizwa, lakini familia zetu wamebatizwa, watoto wetu wamebatizwa. Na ulipotokea huu msiba, nilijulishwa, nikaelezwa, nikaambiwa, sasa katekista, limetokea. Na mauti ikishakupata, je, utakuwa wapi kama unamtukana hata Kristo? Na mtumishi wa Mungu kama mimi nikikueleza, unasema naye tena moro lairutani, mor Kristianoi. Mpagani sio rahisi amtukane mtumishi wa Mungu. Kake ining ake neji, ore sinye ina kiti airitani, yule mchungaji anasema nini? Yule katekista, yule padre, yule askofu anasema nini? Yeye ni nani? Je, yeye amefika? Sijasema mtegemea Mungu aje ashuke mahali hapa akueleze ndio usikie. Ni sisi ndio tutakueleza kwamba maisha mabaya, maisha ya vita, maisha ya matukano hayampendezi Mungu. Maana unapomtukana mwanadamu, unapomtukana mtumishi wa Mungu, unapomtukana baba yako, Usipomtii mzazi wako, unafikiri sasa umepatia? Hiyo ni hatari katika maisha ya sasa, katika nyakati za sasa. Kila siku tunaelezwa, lakini tunakataa. Lakini pia neno la Mungu linasema kwamba heri leo, heri leo mngesikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tusifanye maisha yetu yawe magumu. Unapomwacha Kristo, unapomwacha Yesu, maisha yako yako hatarini sana, na maisha yako yatakuwa mabaya sana, na utakufa tu. Lakini kufa sio shida, kila mtu atakufa, hata mimi leo nitakufa. Lakini je, nitakufa katika mazingira gani? Mazingira gani utakufa nayo? Na je, unategemea ufalme wa Mungu ambao tunautarajia? Tumsifu Yesu Kristo. Ukionywa hutaki, ukielekezwa hutaki, unasema wewe ni nani? Maisha Enkai naishi. Aikijoki apa oltung'ani, ore orng'ejep naa kejo kanyor Enkai oleng, kake mesipa. Naaliki naa ajo mesipa. Kitu cha kwanza ni kumjua Mungu, la pili kumpenda, lakini la tatu ni kumtumikia. Kekigira doi aisiayiaki Enkai? Tumsifu Yesu Kristo.
Atolele wala yuna inasu agara lagi nana guna gendai azalagi nana guna giga won gedwana lenga lanjani lemulot atolele wala yuna inasu agara lagi nana guna gendai azalagi nana guna giga won adwana lenga na jamile mulot. Ningogo sere, ningogo sere, ningogo sere, amu sere nalele.
Menang enako karago laloroni arenjungore tegeber ebabalai ebologishomi tedukuya malaika nemaitoki adamu nenako ndarasi. Menang enako karago laloroni.
Hallelujah.
Arenjungore tegeber ebabalai ebologishomi tedukuya malaika nemaitoki adamu nenako ndarasi. Enang enako karago laloroni.
Hallelujah.
Arenjungore tegeber ebabalai ebologishomi tedukuya malaika emaitoki adamu nenako ndarasi. Olaitoriani olong, metii likae shore laijo iyie, metii. Teyie ake aidim atijing'a shumata. Olaitoriani kanyoo paaton tenebo iyie, nemaitoki adamu nenako ndarasi. Olaitoriani olo, Olaitoriani olo, metii likae shore laijo iyie. Teyie ake aidim atijing'a shumata. Olaitoriani kanyoo paaton tenebo iyie.
Hallelujah.
Nemaitoki adamu nenako ndarasi. Enang enako karago laloroni.
Oh, Jesus.
Arenjungore tegeber ebabalai ebologishomi tedukuya malaika Nemaitoki adamu nenako ndarasi.
Nemaitoki. Hallelujah.
Olaitoriani supat iwuang'ie oloitirua ontemar enyena peyie kiaku sinyat. Ilinono Baba otimira ntemar, otimira ntemar pookin.
Hallelujah. Ontemar enyena peyie kiaku sinyal. Linono. Ilinono Baba orimira entemar. Hallelujah. Orimira entemar pookin oloirira. Menang enakop anakop lalotoni.
Oh, hallelujah.
Ate enjung'ore tekeper e Baba lai. Ebolo kishomi tedukuya malaika. Emaitoki adamu nenakop intarasi. Iyiolo kiyanyita naa nejia ake etiu. Aitatemoki naa teretene. Olaitoriani kanyoo ore enakashan. Emaitoki adamu nenakop intarasi. Enang enakop anakop lalotoni. Ate enjung'ore tekeper e Baba lai. Ebolo kishomi tedukuya malaika. Emaitoki adamu nenakop intarasi.
Menang haraka lalotoni. Tenabaya keper nemaitoki adamu nena kop intarasi. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Oh God. Glory to Jesus. Asante.
Amazing Sounds Production.
Waheshimiwa wataalamu kutoka taasisi ya Moendet, waheshimiwa wataalamu kutoka shule ya msingi ya Ngalaoni nimewaona, madaktari wetu kutoka kituo cha afya cha Moendet, waheshimiwa waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Maisisa Enkai naisho. Basi kwa nafasi niliyopewa, basi kwa nafasi niliyopewa, Guys, jana koko peke shikilore wati jaya. Ija kila itumilia. Basi kwa nafasi niliyopewa, basi kwa niaba ya wananchi wa kata hii niwakaribishe wageni. Nimesikia kuna wageni wengi sana kwenye boma hili waliotoka nje ya mkoa wetu na ndani ya mkoa, na pia na wote waliotoka nje ya kata hii tunawakaribisha sana, pia tunawapenda. Ni baada ya hapo basi nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa kutoa pole nyingi sana kwa familia hii, tukianza na wazazi wetu ambaye ni wake wa marehemu. Poleni sana kwa ajili ya kuondokewa na mume wenu. Tunatoa pole nyingi sana kwa watoto wake. Pole nyingi sana kwa watoto wale wa marehemu. Tunawapa pole nyingi kwa ajili ya kuondokewa na mzazi wao au baba yao. Kikubwa tunataka niwakumbushe wazazi wetu ambaye ni wake wa marehemu. Naa enkata naishiriana mpolosi mateen metii onyoo nikiindim aitoolate. Kiyiolo ajo emenkiaya kake matonyok. Matonyok kiramat kuna kera naatung'uikia naa yiok irkasis. Mairiki sinye nena kera ormarehemu. Mekure kiata papa kake etii Enkai. Waswahili wanasema tusigombane njiani, watoto wa marehemu, tusigombane njiani, tuvumiliane pia. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasihi, niwakumbushe watoto wa marehemu kwamba basi kilichobaki hapa ni kushikana na kupendana.
Na kuwatunza pia wazazi wetu hawa ambaye baba yetu pia alikuwa kichwa kwenye familia hii. Lakini pia tuwakumbushe pia ule mzee wa boma, mshili wa ukoo, kwamba basi familia hii.
Amu sio kusudi piitu asieku, kake kiata tatizo kitok tena kijiji naleng. Kiata tatizo kitok naleng nang'as aibung iyiook. Kiata dee enkerai ake naewuo ng'ole nejing inkera atua enkare metaa kitaware nena naleng. Entorik daa meeta. Metaa atang'asa ajoki ntae pole naleng.
Jamani, tusaidiane. Naomba huyu mama.
Ore najoki ntae poleni naleng naleng naleng. Naleng poleni. Eme nkaitin kake keya naleng amu entundai. Ore neji ori harakati tabayieki ine neya Enkai tenkoitoi ake nayiolo. Metaa kijokino poleni naleng. Ore eton salamu naleng, nayieu duo natum ilaiguanak tene.
Neyie entogiroi naa entanam aji. Entogiroi moja kwa moja. Neyie entogiroi naa nalo. Jamani, wapitisheni waende kule tafadhali. Mama, tunaomba mwapitishe waende kule. Jamani, nani mtusaidie watu waende kule. Mbona watakidi yeye kule tung'anak le Maasai? Kai dii kulo Maasai lemeenda? Ning'amu mama. Jamani, sijawahi kuona katika maisha yangu. Ni nini shida jamani? Tusaidiane kwa ajili ya hao watu tuwapeleke kule ili watupe tuendelee. Muda tupige mkono hapa, mvua ndio hii inakuja. Wewe tena bado na kerengale ndalo. Mama vipi? Wewe yeye mrekekea nafasi na kerai? Mnakaa tu jamani, ni nini shida jamani? Msaidieni yule mama, mpelekeni yule mtoto kule. Shie. Kaidi tu jamani, Maasai nana ko. Yeye ndio Maasai. Jamani. Peleka kule kabisa. Jamani, msaidieni huyo mama. Wewe yeye enda rudi na sasa. Nemicho enkare. Pelekeni kule lakini msimpe maji tafadhali. Nemicho enkare.
Ni kwa nini umeyaruhusu, e Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Nikumbukapo usiku huo, usiku wa huzuni nyingi, ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini?
Ni kwa nini umeyaruhusu, e Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama Tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti. Bwana ulimruhusu Gata aiage dunia. Ndugu Amosi Manzi kijana.
Nanu ate olaiguanaki lina kitongoji napukunye ele papa.
Ni kwa nini umeyaruhusu?
Meisisi Olaitoriani. Ore tenkarna ai aji Obedi Kibuyo, ang'ariokina Elizabeth. Kwa hiyo ore loo Baraka Olpunyinyi Kapiyanilayo. Bwana asifiwe sana. Sina la kusema zaidi kulingana na muda, lakini niwape pole majirani, familia na ndugu wote. Kwa hali hiyo basi, naomba nimuone Baraka nimpe sehemu ya rambirambi kwa ndugu ambao wamechanga changa kuwasaidia angalau sehemu kidogo. Tulikuja na gari kakwama kabisa. Kwa hiyo tuliotoka mwanya, kumbe watu wanne tu tukapiga chatoyo. Kwa hiyo Mungu awabariki, naomba Baraka nione.
Baraka mahali popote alipo. Huwa mimi nachukua muda, sitaki kurudisha tena muda nyuma. Naomba nikaribishe kanisa kwa ajili ya sala.
Matoomon Enkai tenkaraki endaa. Olaitoriani Enkai supa, kintabara iyie nikiliki iyie ashe, lotaa tenebo iyiook eiterua Olaitoriani Enkai supa piiteru ena kias endukare. Ashe Enkai nayawua iltung'anak pookin loetuo enaang' Enkai ang'. Ng'urai Olaitoriani Enkai supat indaiki naitayianakaki tenkaraki oseseni, tamayiana Olaitoriani Enkai supat. Mincho ake Olaitoriani Enkai naishiu eeku naa seseni kulo seseni, kake nchoo eeku naabak neeku olchani lishiunye pikitumoki aisiayiakinye iyie Olaitoriani Enkai supat. Mee endaa ake kiomonoki.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni. Basi tunaendelea kuwashukuru kwa zoezi hili lililofanyika vizuri. Tumeshirikiana kwa pamoja. Tunaendelea kuwatia nguvu wanafamilia na wote walioguswa na msiba huu. Kama kanisa hatuna jambo lingine zaidi ya kushukuru. Basi nafikiri kesho ndio wanaanua kanga, sijui ningepata hiyo ratiba ili nijue tunawekaje ratiba. Ile jibu lingetoka kwa familia ili tunavyoachana tuachane kwa utaratibu ulio mzuri. Ni kesho saa ngapi? Asante. Kwa sababu kesho nitakuwa na ratiba nyingi, lakini kama ni saa 6 itakuwa ni sawa, nitakuja. Basi baada ya kusema hayo, nafikiri tumeshamaliziwa na sala na narudisha sasa hii maiki kwa MC. Asante.
Asante. Naomba nijaribu kuweka sawa, mtanisamehe. Niende, nimeambia wageni wote, umetoka Babati, umetoka Tanga, umetoka Mwanza, umetoka Shinyanga, Burundi, wapi, pale kwa Njeche, wote boma iliyoko hapo chini. Watakaohudumiwa ni Sylvester Alois, Anthony Kiapanga. Nadhani nimemaliza hivyo. Viongozi wote wa ukoo na serikali wataenda kwa baba yetu Mzee William Sagai. Nadhani wamenisikia. Watakaohudumiwa ni Lowassa, Jojua Lowassa nani na Gilbert Sakayani. Hilo nadhani limeeleweka. Tunapotaka kwa baba yetu au Elias ndio jina maarufu, waliooa kwenye hii boma na waliooa na walioolewa. Leo